Shirika la Afya Duniani linasema kwamba sababu kuu za watu kujinyonga ama kujitoa uhai kwa makusudi, moja kubwa kabisa ni msongo wa mawazo ama depression.
Ndio. Mm. Ndio.
Na hii tutakuja kutafuta kipindi tuzungumze msongo wa mawazo kwa upana wake na urefu wake.
Sawa sawa.
Hii ni sababu mojawapo.
Mm.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu wanaojinyonga wamepata tatizo la msongo wa mawazo ambao hawakupata matibabu, kitaalam depression.
Mm. Ndio.
Sababu ya pili ni magonjwa ya akili.
Eh.
Yako magonjwa ya akili mengine mengi, lakini yanayoshikilia zaidi kwa watu kujinyonga ni ugonjwa wa akili unaitwa schizophrenia, au wengine wanaitamka schizophrenia, wengine unaitwa bipolar disorder.
Mm. Eh.
Schizophrenia na bipolar Kiswahili chake kidogo kinanisumbua, lakini nitajaribu kidogo kueleza kwa Kiswahili.
Ndio.
Schizophrenia ni wale wagonjwa wa akili ambao wanakuwa wachafu, hawajiangalii, nywele timtimu, wengine wanatembea na mamizigo na nini, wale tunaona barabarani, wanahama kwenye majumba, wanakaa sehemu tu za ajabu ajabu, wanakaa chini ya daraja, chini ya mti, anajitenga na watu.
Mm.
Hawa ni schizophrenia.
Mm.
Hawa pia tafiti za kisayansi za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha asilimia kubwa ya hawa wanajitoa uhai.
Mm.
Bipolar disorder wengine wanaita kwa Kiswahili, anajaribu kutafuta Kiswahili chake, tunaweza tukaita kama mawazo mseto au mchanganyiko.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mtu wa bipolar disorder anaweza akawa ni ofisa kwenye ofisi fulani, ni mtaalamu, lakini nitakupa baadhi ya sifa zao chache ili tuone, na pia wanajitoa uhai.
Mm.
Mtu mwenye bipolar disorder anabadilika.
Mm.
Hii bi ni two, ni Kilatini. Bipolar disorder anakuwa kama na poles mbili.
Okay.
Kuna wakati mtu huyu anakuwa na furaha inayopitiliza. Mtu huyo kuna wakati anakuwa na huzuni inayopitiliza.
Mm.
Na ni watu ambao wengi huwa wanafanikiwa, lakini watu ambao wanaweza kujiriski sana, wanapenda sifa, wanajiamini, wana uthubutu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu mwenye bipolar disorder pia katika alama nyingine unaweza ukamgundua kwenye ofisi au mtaani, siku akipata hela basi kama ni milioni 1 anaweza akaimaliza siku hiyo, akawanunulia marafiki zake vitu nini.
Mm. Mm. Mm.
Hawa wanafika hatua mtu anagawa mpaka nguo zake.
Ndio.
Yaani ile hali ikimtokea ile ya euphoria, ile ya nani tunaita, manake wanakuwa na furaha iliyopitiliza.
Eh. Iliyopitiliza, eh.
Basi anaweza akaenda akafungua begi lake akakuletea ile nguo mpya kabisa anaoipenda, akakupa, akagawa kwa watu mali zake.
Napenda.
Lakini sasa vile vitendo anavyovifanya baadaye vinamfanya anajutia.
Eh.
Na kitu ukishampa mtu unaanzaje kumnyang'anya?
Mm. Ni ngumu.
Au anaweza akawachukua washikaji akawapeleka Tanga, tuna maeneo ya kutoka Forodhani wapi, akamwambia Ijumaa hii kesho bwana lunch Forodhani.
Eh. Eh.
Kumbe ni bipolar. Akatumia 300,000 pale, 400,000. Alafu baada ya pale inamjia simanzi, da hela yangu ndio ishakata vile nani wanafanya.
Mm. Eh.
Kwa hiyo hawa nao wanagundulika ni watu wana tatizo la kujitoa uhai, kujinyonga na kujiua kutokana na ule ugonjwa unavyowapeleka.
Mm. Mm.
Wanafanya vitu baadaye vinawafanya wanajuta, hawezi kunani.
Mm.
Jingine ni matumizi ya dawa za kulevya na pombe. Unaona hapa kidogo imewekwa tofauti, eh?
Eh.
Pombe pia ni dawa ya kulevya, lakini hapa imewekwa matumizi ya dawa za kulevya na pombe.
Ndio. Dawa za kulevya na pombe.
Pia asilimia kubwa sana ya watu wanaojinyonga ni wanywaji pombe, ni walevi wa pombe.
Mm. Eh.
Kwa hiyo hii ni miongoni mwa sababu za watu kujinyonga.
Sawa sawa.
Sababu nyingine ni matatizo ya kifamilia, zile familia ambazo tunaita single parent.
Mm. Eh. Eh.
Hii pia ni ya kuangalia sana. Ukiangalia, tukifuatilia historia watu ambao tumeambiwa wamejinyonga, utakuta ni single parent. Aidha alikuwa na upande wa baba tu, wa mama ume give up, au ni upande wa mama tu, wa baba au kujihusisha na malezi, hauna mahusiano na yeye.
Eh.
Unaona bwana, hii ni sababu mojawapo matatizo ya kifamilia, na hasa tunazungumzia malezi kuanzia utotoni mpaka ukubwani.
Eh. Mm.
Yaani unaweza kukuta mtu alitengwa tayari ana familia, lakini upande mmoja wa familia ukaamua kumkata.
Ndio.
Hii inaweza ikamsababishia kuweza kuja kujinyonga.
Eh.
Sababu nyingine ni matatizo ya kifedha.
Mm. Ndio. Matatizo ya kifedha.
Matatizo ya kifedha kwamba mtu akiwa na hali ngumu za uchumi, madeni, mikopo hii, kudaiwa, uchezaji wa kamari, vyote hivi vinahusisha mambo ya kifedha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku inapelekea mtu weza kujinyonga.
Okay.
Jambo jingine ni mtu kudhulumiwa.
Ndio.
Mtu alikuwa na mali zake, alikuwa anafanya biashara na mtu, akapoteza kila kitu.
Mm.
Hapa nielezee tukio moja ambalo mara nyingine vinaweza kuwa kama vinaungana hivi. Yaani unaweza ukarukwa na akili kutokana na kule kunyongwa, alafu mwisho ukaingia kwenye ile tatizo ambalo leo tunaliongelea la kujinyonga ama kujitoa uhai.
Vinaungana eh. Eh. Mm.
Tatizo jingine ni la kutengwa na jamii.
Ndio.
Unajua kuna matukio ya ajabu sana.
Eh.
Ziko baadhi ya sehemu au kabila au tamaduni, mtu anafanya kitu alafu kinakaa kijiji kizima au mtaa mzima.
Mm. Ndio.
Huko mjini sijawahi kuona, lakini wanasema tunaachana na Bwana Chembea kabisa, wanakutenga.
Eh.
Yaani ushirikishwi kwenye harusi, kwenye msiba, kwenye nini, lolote lile wanakutenga kwa sababu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haya pia hupelekea watu kujinyonga. Kwa lugha nyingine tunaweza tukaita kama ni bullying.
Mm.
Hii inatokea pia kwa watoto wakati mwingine shuleni wanamnyanyapaa.
Eh, eh.
Yaani inatokea baadhi ya watu wanapenda tu kumtania yule mtoto. Hii sio nzuri kwa kweli, kiasi kwamba hii inaielezea kwa sababu tunazipata hizo kesi nyingi za watu ambao mwisho wa siku ukubwani wamepata tatizo la afya ya akili, lakini walifanyiwa bullying shuleni.
Kesi. Mm.
Wanaelezea kabisa. Na mwalimu mwingine ana entertain, anaona ile bullying lakini haikemei, anatakiwa ikemee.
Mm.
Mwisho wa siku inasababisha mtu anaweza kujinyonga.
Ndio.
Tatizo jingine ni mtu kuwa na matatizo alafu akajihisi kwamba yeye ni mzigo kwa wengine, aidha kwa kupata maradhi au mlemavu na nini, akajihisi mimi ni mzigo kwa wengine.
Mm. Mm.
Pia ni sababu inaweza ikamfanya mtu akajinyonga. Sababu ya mwisho ya saba kwa leo ni matukio tunaita PTSD kitaalamu, Post Traumatic Stress Disorder.
Mm. Mm.
Kwa Kiswahili ni matatizo ya kiwewe au tunaita trauma.
Mm.
Yaani kwa mfano mtu alishashuhudia matukio mengi ya ajabu ajabu.
Okay.
Alishaona watu wakiuliwa, watu wakibakwa au wakifanywa hivi, kupigwa.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku hii pia inaweza ikampelekea yale matukio yale yakamharibu akaweza kujitoa uhai wake.
Mm.